Hello, mambo vipi? Mimi ni DJ Dodo na tuko na mwonekano mpya wa Anjella. Katika mwonekano mpya wa Anjella ni namna ambavyo watu wengi wamekuja wamejudge mwonekano huo, na mimi nikakusogezea picha mwonekano, lakini bado tunasubiri pia kutoka kwa msanii huyu mdogo ambaye anakuja kwa kasi na anajitahidi sana kujibrand, lakini pia kujiweka kwenye mstari kwenye industry, na yeye pia aweze kushikilia game na kisha kwamba anatoboa, kwa sababu tunajua kuna kina Nandy, kina Zuchu amewakuta, kina Rosa Ree. Though mziki anaofanya Rosa Ree ni tofauti na Anjella, lakini kwa mziki ambao anaofanya Anjella ni mziki ambao kidogo tunaweza kusema una wasanii wengi wa kike hapa kibongobongo. Umuhumu Anjella yupo, yuko Zuchu, yuko Nandy, yuko Ruby, yuko Hamisa, yuko Maua Sama, yupo mwanadada Lulu Diva. Kuna wasanii kibao, Mimi Mars, wapo wasanii kibao sana ambao wanafanya mziki ambao wanaofanya Anjella. So tuna uwezo wa kuzungumza kabisa na kuweka wazi ya kwamba anatakiwa movement, anatakiwa pushback ya kutosha. Lakini siku ya leo nikasema why don't I share na wewe muonekano, kwa sababu ni msanii tayari, kwa sababu yuko kwenye industry, yuko kwenye lebo ambayo inatambulika kidogo, ina ukubwa wake, Konde Music Worldwide, sio lebo zile za chini chini ambazo bado hazijatembea, hazina fan base, no. Ni lebo ambayo kidogo inasumbua, ukiacha namba moja ambayo ni Wasafi Classic Baby, so inafuata Konde Music Worldwide ambayo ndio lebo ambayo inasumbua kwa sasa hivi. Sasa ndio nikasema nikusogezee muonekano mpya wa bidada Anjella kutoka Konde Music Worldwide. Unasema tu unampa max ngapi? Unampa 100, 2%, 0%, amezingua au ameweza kunoga na huo muonekano? Wewe unaachia tu comment yako. That's why I told you kwamba vitu kama hivi sasa tukija kwenye ule uhalisia wa kimuonekano wa kisanii, tunaweza tukasema kwamba kuna uwezekano mkubwa wasanii wetu kibongobongo wakawa wanafeli kuwa pia kama wasanii. Sasa unajua ile lifestyle ya kisanii, kwa sababu hawashirikishi maspecialist. For example kwenye masuala ya makeup, kwa sababu alichokifanya Anjella, aliyekuwa anahusika pale ni makeup artist ambaye angemdesign kwamba maybe unatakiwa uweke bleach ndio, lakini bleach yako hebu tuweke ya color fulani, you know. Hii color ya hivi hapana, kwa sababu ya muonekano wako, your skin color, Black Angel mwenyewe, kwa sababu ile ni more than brown skin color, kwa sababu ile brown skin color yake imezidi black, kwa hiyo hatuiti tena brown skin color girl, no, anaingia mpaka kwenye black, na that's why yeye mwenyewe anajiita Black Angel. So kwa ile bleach ambayo alikuwa ameweka kichwani kama design fulani hivi, watu wameanza kucomment. Though ni msanii lazima ajaribu everything, kila kitu lazima ajaribu. Sasa watu wakaja akasema, lakini kuna vitu vingine we have to wait vitupite tu, ikitegemea vile ambavyo anaonekana yeye. Sasa why don't I ange wait tu alafu vitu vingine vimpite, kwa sababu hiyo design kama design fulani hivi haijamtoa wala haijamkubali sana. Ni comments za mafans by the way, baada ya kupost huo muonekano wake mpya. Watu wakasema jamani, new look ya Black Angel ni noma balaa na nusu mjini. Lakini sisi tunaamini always ukimwona msanii amebadilisha muonekano, appearance kuanzia nywele, unaona kama alikuwa anasuka kakata akaapia kinamna fulani, no, there is something behind. Kwa hiyo sisi tunaamini ya kwamba itakuwa ni shoot ya video ambazo zitapatikana kwenye EP yake na ni maandalizi ya EP. Kwa hiyo tusijiumize vichwa na kuanza kuuliza maswali mengi ambayo majibu yake mimi nimekuja hapa kwenye mic nikaweza kusogezea majibu ya muonekano mpya wa Black Angel kwamba yuko na movement, yuko na kujiandaa kuelekea kwenye EP yake maandalizi, ambako tutasubiri hizo ngoma ambazo ziko ndani ya EP ambayo inasubiriwa kwa moto sana na mashabiki ambao wanaokubali mziki wa Kiswahili ili uweze kufika duniani. Bye bye.